Taka nini sisi tukupe? Single mothers twakupenda kwa kweli. Ukitoa neno sisi tuko tayari. Mr. Chairman, twakupa yote unayotaka.
Haujambo na karibu katika BMTV ukiwa nami Mr. Chairman. Asante sana kwa kujiunga nasi popote pale ulipo, na leo hii kwenye meza yetu niko na mgeni. Ningeomba ajitambulishe, yeye ni nani, anatokea wapi, anajishughulisha na nini, ili tukaweze kujifunza mengi katika siku hii ya leo. Usiondoke. Karibu ndugu yangu.
Asante sana.
Wanakuita nani?
Wananiita Patrick Mutiso.
Naam.
Na pia sasa majina ya usanii ni Katune Junior.
Naam.
Ukiingia kwa mtandao, ukienda Facebook, ukienda YouTube, hata TikTok, napatikana kama Katune Junior.
Naam. Naam. Katune Junior ni mkazi wa wapi?
Katune Junior ni mkazi wa Nairobi.
Naam. Naam.
Ehe.
Okay, unafanya mziki wa aina gani?
Mimi nafanya muziki wa gospel,
Gospel. Naam.
purely gospel.
Okay, safari yako ya mziki toka uanze mpaka saa hii uko na miaka kama mingapi katika hii industry ya music?
Kama saa hii sasa kufika mahali nimefika sasa niko na around 2.5 years katika muziki.
Yes, okay. Uko na album kama ngapi?
Niko na sasa nyimbo zenye nimerecord, kuna album moja ni full na kuna nyimbo nyingi zingine sijarekodi mingi sana, na pia kuna zingine nimerekodi lakini sijaachilia pale YouTube.
Naam. Okay. Naam. Okay. Katika safari yako ya muziki ni nyimbo gani ambayo ulifanya ambayo imekuletea utambulisho watu wakaanza kukujua?
Okay. Ukiingia kwenye YouTube yangu kuna wimbo ya Kikamba inasema Yesu niwe ngwenda thayuni wakwa.
Waweza tuimbia kidogo, at least kuna mtazamaji pale anatutazama saa hii asikie nyimbo venye naenda ili tuone.
Yes. Hiyo wimbo sasa inasema Yesu niwe ngwenda thayuni wakwa.
Naam.
Hiyo wimbo inaelezea ama kwa ufupi inasema wewe Yesu ndio nataka maishani mwangu.
Naam. Amina.
Yesu ndio nataka anisaidie kila mahali.
Amen.
Yesu ndio nataka anitangulie kwa kila jambo nifanyalo.
Naam.
Sasa kwa nikienda kutoa hiyo wimbo, nilikuwa nimetoa nyimbo zingine lakini hazikuwa zimewahi chezwa kwenye maredio.
Naam. Naam.
Lakini wakati nilicheza hiyo wimbo, hakika nilisikia hata kwa redio.
Okay.
Sasa wimbo inaimba hivi: Yesu noiwe ngwenda thayuni wakwa, utethio waku woka noguo ngwenda.
Naam.
Yesu noiwe ngwenda thayuni wakwa, utethio waku woka niguo ngwenda.
Naam, mtazamaji, leo tumetembelewa na mwimbaji wa Injili, mtumishi wa Mungu, all the way kutoka Nairobi mpaka saa hii yuko hapa Malindi. Kwa sababu sisi tuko na bahati leo tumemvizia na tumemleta katika BMTV Kenya. Usikose kumfuatilia pale YouTube, nenda katafute nyimbo zake na ukaweze kusubscribe ili tukaweze kuinuana.
Kweli.
Mtumishi wa Mungu, ni kitu gani ambacho kimekufanya umetoka Nairobi mpaka umejikuta uko ndani ya Malindi?
Oh. Sasa
Naam.
jana kuna event tulikuwa tumekuja kusupport rafiki yetu ambao ni mwimbaji pia anajiita Janet Mutethia.
Naam. Okay.
Alikuwa na album launch na ilikuwa pale side za Mombasa, Mtwapa.
Okay. Mombasa. Okay, mtu hapa.
Sasa nilitoka nyumbani, nilitoka Nairobi Saturday jioni, nikafika jana.
Naam. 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 Naam.
Jana tukafanya event yote na sasa leo nikaamua sasa niwatembelee hapa Malindi.
Naam. Okay. Tunashukuru kwa kufika Malindi, tunakukaribisha na Mungu azidi kukufungulia milango katika safari yako ya uimbaji.
Amina.
Kuna mwimbaji pale nje pale anakutazama saa hii na anaanza safari yake ya music. Maybe alishakuona ama kuna mtu ambaye unammentor pale nje anatamani kuimba awe mwimbaji kama wewe, unaweza mshauri nini?
Okay, katika hii safari ya uimbaji
Naam.
si rahisi na si ngumu.
Naam. Naam.
Ile jambo unafaa kujiambia we mwenyewe,
Naam.
be focused.
Okay.
Trust the Lord.
Amina.
Amini Mungu tu peke yake na usife moyo.
Okay. Amina.
Ukianza kuimba kama unatamani kuanza kuimba na maybe kuna unasikianga nyimbo za labda msanii fulani zinakubariki na wewe umejiambia utaimba kama huyo, usikufe moyo.
Mm. Mhm. Naam. Mm.
Kwa kuwa sasa wakati umetangaza ama wakati umeamua sasa utaanza kumtumikia Mungu, hiyo wakati sasa ndo shetani naye anajiinua, sasa anza kukupiga.
Amina. Naam. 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 Naam.
Yeah.
Okay, karibu mtumishi. Cheers.
Mhm.
Mtazamaji, usiende mbali, bado tuko na ndugu yetu hapa, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Tunaendelea kuchanganua mawili matatu ili tukaweze kutia moyo kwa ule kijana pale nje ambaye ana tamanio la kuja kuwa mwimbaji na kufanya huduma katika hii sanaa ya mziki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikuulize mtumishi, wewe unafanya mziki kama kazi ama unafanya mziki kama huduma?
Mimi nafanya uimbaji, nafanya muziki kama huduma, sifanyi kama kazi.
Okay. Okay.
Kwa kuwa sasa nikiweka kama kazi, hata Mungu hatakuwa anafurahia.
Naam. Ni kweli.
Mm.
Okay, kuna changamoto gani ambazo ushakutana nazo toka uanze kuimba mpaka leo hii ambazo hauwezi sahau ama hauwezi kaa ukazisahau? Ni changamoto gani ushapitia?
Okay, kama changamoto ni mingi sana.
Naam.
Wakati unaenda kuanza kuimba, vile nimekwambia, shetani huwa anajiinua na anaanza kupiga kwa kuwa anajua sasa huyu ni mtumishi wa Mungu.
Naam. Naam. Mhm. Naam. Ni kweli.
Na kwa kuwa shetani hataki Mungu, hataki mbingu sasa zifunguke, hataki ufalme wa Mungu uinuliwe, sasa ataanza kukurudisha nyuma.
Mm. Naam. Ni kweli. Ni kweli.
Changamoto moja kwanza, marafiki wako wataanza kukutega.
Naam. Naam. Naam.
Sasa wakati sasa umeenda kuanza kuimba, sasa kama mimi wakati nilianza,
Naam. Naam.
hata marafiki wengine sasa wenye walikuwa sasa nikiwatangazia nitaanza, walikuwa wako proud na mimi, wanafurahia kwa kuwa naenda kuanza.
Naam. Okay. Naam.
Lakini sasa wakati nilienda kurecord na wakasikia ngoma nimetoa, sasa wanaanza kuona kumbe anaendelea, sasa wanaanza kukutega.
Naam. Naam. Okay. Ni kweli. Sisi tumeshukuru kwa kufika katika BMTV, katika chaneli yetu ya BMTV Kenya.
Mhm.
Katika kipindi chetu huwa tuko na awamu mbili ya utambulisho, mwimbaji ni nani ama kazi anayofanya mgeni wetu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu kwa awamu ya pili tunaongelea kuhusu masuala ya kijamii.
Mhm.
Ningependa utoe mchango hata kama ni kwa kidogo katika kipindi cha single parenting challenges. Kuna wazazi pale nje wanalea watoto wake wa peke yao, maybe awe ni single mother, awe ni single father, ama awe ni mtoto ambaye aliachwa na wazazi analelewa na mjomba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna changamoto ambazo huwa wanapitia.
Mhm. Mhm.
Ningependa tuchanganue kidogo tupate mawazo yako, una mawazo gani katika, kuna mama pale aliolewa akaachwa analea watoto peke yake, lakini sasa hivi kuna vijana wanasema kwamba watu hawataki waoe single mother sababu wanasema single mother wako na ABCD. Wewe kama mtumishi wa Mungu unaweza wapo shauri gani vijana na watu ambao unaweza watia moyo ambao wameachana na wanalea watoto wao peke yao?
Mhm. Mhm. Ile kitu sasa naweza washauri,
Naam.
eka Mungu mbele.
Amina.
Weka Mungu mbele. Hata kama ulikuwa umeoleka ama hata kama ulikuwa umeoa na mkaachana,
Naam. Naam. Mhm.
labda ni sababu za Mungu.
Amina.
Kila jambo hutendeka kwa sababu za Mungu.
Naam. Ni kweli.
Binadamu anaweza akakuacha, lakini Mungu hawezi akakuacha.
Ni kweli. Ni kweli.
Ndugu yako anaweza akakuacha, lakini Mungu hawezi akakuacha.
Ni kweli. Ni kweli.
Mama yako, baba yako anaweza akakuacha, lakini Mungu hawezi akakuacha.
Naam. Naam. Naam.
Your wife ama your husband anaweza akakuacha, lakini Mungu hawezi kuacha.
Mhm. Naam. Ni kweli.
Ile kitu nawashauri, weka Mungu mbele.
Naam. Amina.
Mm.
Okay, mtazamaji ambao unatufuatilia, asante sana kwa kuwa nasi kutoka mwanzo mpaka tunaelekea tamati katika kipindi chetu cha SPC Single Parenting Challenges.
Mhm.
Tuko na mtumishi, umesikia venye amesema kwamba kama uko hapo wewe ni single mother, ni single father, ni mtoto ambao umeachwa na umekosa tumaini. Siku hii ya leo mtumishi anakuambia Usikate tamaa, muamini Mungu. Mungu ndo kila kitu.
Kweli.
Familia yote inaweza kukuacha, marafiki wanaweza kukutenga, lakini ukisimama na Mungu katika maisha yako, hakuna jambo ambalo litakushinda katika maisha yako. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani.
Ni kweli.
Mtumishi, kitu cha mwisho ambacho ungependa kuongea kwa niaba ya watazamaji pale, iwe ni mambo ya music, iwe ni mambo ya marriage, ni ya ndoa, unaweza ongea ili tukaweze kufunga kipindi chetu.
Okay, ile kitu naweza kuongea haswa ni kwa watumishi.
Naam. Naam.
Iwe ni mwimbaji, iwe ni pastor, iwe ni yani mtumishi wa Mungu.
Naam. Naam. Naam.
Ile kitu naweza nikawashauri,
Naam.
msikufe moyo.
Amina.
Wakati huu sasa ni wakati shetani amejiinua.
Naam.
Na wakati shetani amejiinua hataki ufalme wa mbingu ukiinuliwa juu.
Naam. Naam.
Kwa sababu unapata sasa shetani anatumia sana sana watumishi wa Mungu, waimbaji.
Naam. Naam.
Unapata sasa hao ndio sasa wanatusiana huku kwa mitandao.
Ni kweli.
Unaenda ukapata sasa kama wale watu wanafanya zile mambo mbaya ni watumishi wa Mungu. Kwa nini? Nataka niwaambie kitu moja.
Naam.
Devil is not happy wakati tunatumikia Mungu.
Amin.
Na kuna kitu moja huwa nasema.
Naam.
Okay, sasa kwa mtandao kama unapata sasa watumishi wa Mungu ndio wanatusiana.
Naam.
Sasa unapata watu wengi wanapeana mfano.
Naam.
Sasa ukienda kuambia neno, ukienda sasa kuwahubiria, wanakwambia kama utakatifu ni ule uko na katune, mimi sitaki. Sasa ni shetani ameinua watu wake, ameinua agents ili wakaweze kuingia kwa ministry hii ya uimbaji, kwa ministry ya huduma.
Naam. Naam.
Kwa kuwa sasa shetani anatumia hao watu tu wako ndani sasa ya huduma ya Mungu.
Naam. Huduma, yes. Yeah.
Sasa shetani akishawatumia wakikubali, sasa ndo wanaanza kuchafua, wanachafulia sasa wale watu wanatumikia Mungu ukweli.
Naam. Naam. Ni kweli.
Ndio maana sasa unapata kama ni waimbaji, sasa unawapata kwa mitandao wanatusiana, unapata kama ni pastor ndo wanapatikana na mambo mbaya.
Naam.
Nataka nikwambie sasa huyo mtu hajatumika na Mungu, lakini anatumiwa na shetani ili aharibie ufalme wa Mungu.
Ni kweli. Ufalme wa Mungu ni kweli. Sa mtumishi Katune, tukunashukuru kwa kufika katika studio zetu. Mungu aendelee kukufungulia milango katika uimbaji wako, katika maisha yako, ukazidi kuinuliwa na ukazidi kwenda juu zaidi, ukazidi kufanikiwa na ukazidi kuwa nyota yako ikazidi kung'ara katika ministry yako ya uimbaji.
Kweli.
Sisi tunashukuru kwa kututembelea katika studio zetu na kushare kitu viwili vitatu kwa wale watazamaji ambao wanakutazama kwa siku ya leo.
Amina.
Najua kuna mtu pale alikuwa amekata tamaa, lakini kwa sababu amesikia sauti ya mtumishi pale ataenda kujengeka katika siku hii ya leo. Kama kuna chochote kingine unaweza ongea tukamaliza tufunge kipindi chenye ambao umesahau maybe unataka kuongea.
Ile kitu sasa naweza sema, vijana, ingia ndani ya Mungu, ingia ndani ya Yesu.
Naam.
Kuna watu wanasema mimi nimekaa karibu na Yesu, lakini usikae karibu na yeye, ingia ndani ya Yesu.
Ingia ndani ya Yesu.
Usikae karibu na yeye. Kwa kuwa sasa kama hii Joyce iko karibu na hii laptop.
Okay. Ni kweli.
Sasa hii laptop naweza itoa. Kwa kuwa sasa hii imekaa hapa kando. Lakini sasa kama iko ndani nikitoa inatoka pamoja.
Inatoka pamoja, ni kweli.
Ingia ndani ya Yesu.
Amina. Mtazamaji hapo umeambiwa uingie ndani ya Yesu. Ukiwa ndani ya Yesu, hata nani, hata adui awe na vita kiasi gani, hawezi kukupata wala hawezi kukufaulu katika mipango yake. Tunashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi kutoka mwanzo mpaka kufikia tamati katika kipindi chetu. Usikose kutufuatilia pale YouTube katika BMTV Kenya, ka subscribe, follow, share, comments. Kwa hayo machache, Mungu awabariki.
Amina.
Amina.
Kitoa neno, sisi tuko tayari. Mr. Chairman, twakupa yote unayotaka. Wanaume wengi wanatuacha gizani, lakini wewe